Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: طلب العلم فريضة على كل مسلم. أما بعد. Now, as we continue in these classes of fiqh or jurisprudence, fiqhi ibadat, we are still talking about the wudhu. There are very few aspects of the wudhu remaining. Very few. We had finished the steps, but there are just things that needed a notification or clarification. Now, because there are things that occur many times and many people do seem to forget. Watu wengi wanaghafilika nayo. Now, we mentioned about the dirt under the nails. We finished while mentioning about the dirt under the nails. Something that we tulighafilika kutaja, we forgot to mention, is sometimes our sisters, ladies, wanatumia Cutex. Wanatumia Cutex. Tamam? Maarufu Cutex. Ile Cutex, there is a layer, in a layer. Sawa? Jirm. The layer prevents water from reaching the nails. So ile Cutex lazima itolewe. Mwanamke akitaka kuswali, ile Cutex lazima atoe. Hawezi kuacha. Akiwacha na atawadhe vile, udhu haujaswihi. So if a lady or anyone, it's not a lady only, but because it happens for the ladies a lot, this such beautification material or something, vitu kama hivi, they prevent the validity of wudhu because the nail won't have been washed. So we have to be very careful. Lazima ule mwenye kutawadha atoe ile Cutex, then atawadhe, ndio wudhu utakuwa sahihi. This is something that we forgot to mention when talking about the dirt under the nails. Naam. About the shauka. Another thing that we have to notify or clarify is shauka. The ulama call it mas'alatu shauka or something like that. When mtu akiwa amedungwa na thorn, amedungwa na mwiba, if someone has a thorn in his leg, amedungwa na mwiba, what is the ruling? Because that part in real sense, ile ilikuwa ni ngozi yafaa kuoshwa. So if the shauka, if the thorn is inside the skin, imeingia mpaka ndani, na there is no part that iko nje. Yani, for example, amedungwa lakini ule mwiba wote ushaingia mpaka ndani. Mwiba wote umeingia mpaka ndani. In this case, hana shida. It's not a must for him to remove the thorn. It's not a must for him to remove the thorn. Lakini if part of the thorn, ule mwiba, part yake uko nje na part yake uko ndani ya mguu. Tunataja mguu manake ndio mfano ambao unatokea sana. Lakini hii ina apply kwa kiungo chochote. This applies to any part, any body part or any organ that is an organ of the wudhu, either the hands, the face, the legs. This is to any organ. So if the thorn imeingia, lakini part iko nje, part iko ndani, what do we do? What is the ruling? The ulama say, if the thorn is big enough, if the thorn is big enough, ni nene mpaka ikitolewa kutaachwa na nini? Na nafasi. Kutakuwa na nafasi imeachika pale. In that scenario, we have to remove the thorn. Kwa sababu gani? Because we know that kuna part under the thorn lazima ioshwe. This is something lazima tuwe kidogo na concentration. Ule mwiba ukiwa ni mkubwa kwa namna ambayo tukiutoa kutakuwa na nafasi, basi lazima ule mwiba tuutoe ndo tuoshe chini ya ule mwiba. We have to remove the thorn and wash whatever that is under it. Tamam. If the thorn ni ndogo sana, ni nyembamba, haina shida. Haina shida. Ikiwa ni nyembamba sana haina shida. Naam, it's okay.
Tamam, this is about the thorn. Some people might ask, and this is a very also very famous mas'ala. It's very famous, it's not a big deal. Sometimes mtu yuko swimming pool, some watu wameenda baharini ama swimming pool, na mtu akajiingiza kwenye swimming pool. If he intends the wudhu while body parts zote zake ziko ndani, viungo vyote vile vya wudhu, all the organs of wudhu, the face, the hands, part of the head and the feet. The face, the hands, part of the head and the feet. These four, if they are in water and this person intends the wudhu, akinuia, akitia nia, just in his heart, as we said, the intention is from the heart. Akitia nia ya udhu, udhu wake immediately, automatically anakuwa anahesabiwa kuwa ashatawadha. Anahesabiwa kuwa ashatawadha. Mtu akitawadha au akiwa ameingia kwenye amejiingiza kwenye maji, kama ni swimming pool ama ni bahari, akaweka intention, immediately tunasema udhu wake ushakuwa nini sahihi. It's not a must ati akae muda mrefu pale ndani ya maji, no. Even just a second, akiingia tu immediately ajitoe, bora tu aweke nia wakati viungo vyake viko ndani ya maji. It is okay. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Something that we have to clarify also about the wudhu or how to take wudhu is the usage of water. The usage of water. We know that israf is something that is not good according to the Sharia. Kutumia maji mingi bila mpangilio, this is something that the Sharia tells us to avoid. The Sharia tells us to use water just the necessary usage. Kwa kadri ya tunachohitaji. Tusitumie maji kwa wingi. Tamam? That is the original ruling. Generally, the ulama say, when one takes wudhu in the mosque or in the mosque or any place that the water has been set, yani kuna Muislamu ameweka haya maji khalas, ameweka lillah, inaitwa alma almusabbal. This water yenye amewekwa sasa mtu atawadhie, mtu atawadhe. Maji kama yale, it is haram to do israf. It is haram to do israf. Maji yale ni ya msikiti, yamewekwa ni ya kutawadha peke yake. Hatufai kwenda pale kuosha uso mara 10. La. We have the opportunity, tuna ruhusa ya kuosha mara 3 peke yake. We have the permission to use that water for wudhu purposes only. And if we do israf, mtu anafungua mfereji from the start. This is something lil asaf, it is very common. Mtu anafungua fereji kutoka mfereji, he opens the tap from the start of wudhu till the end. This is not really necessary. One has to be careful. You open, then while washing your face, unafunga while washing your face. While washing, maybe wiping your head. Unaona mfereji uko wazi. It's been open mpaka mwisho. Tamam? Na mtu anapangusa kichwa. Anapangusa kichwa, ana take time yake na pale maji yanatiririka. No, one has to be careful. One has to try his best to save water. Kama tunavyojua. Hii ni neema. This is a neema from Allah Jalla Jalalu. We have to protect this neema. Si ati tunatembea tu na tunaharibu maji. Especially most of these things happen when the water ni ya msikitini. Lakini ikiwa maji ni ya mtu mwenyewe nyumbani, maji yake mwenyewe, utaona people are careful. Watu wako very careful, wanachunga maji, hawataki ku waste maji. So we have to be very careful ikiwa maji ni ya msikiti. Or si ya msikiti tu, lakini mtu ameweka haya maji ni ya Waislamu ya kutawadhia. We are not allowed to use that water for anything apart from wudhu. We are also not allowed to do israf. It is haram. Twapata dhambi. Twapata dhambi tukitumia yale maji kwa israf. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na kwa hayo, considering the things that we've mentioned, the steps of taking wudhu, how to take wudhu, and the few things that we've clarified that occur frequently, inshallah, we are going to enter Babul Ghusl. We're going to talk about ghusl, and that is how to take a bath. Generally, we're going to talk about the compulsory bath. When we talk about ghusl, anytime we mention ghusl or the bath, we mean the compulsory bath. Manake, kama tunavyojua, in our religion, we have the compulsory bath and we have the sunnah bath. And na kuna hizi mtu anaenda kuoga tu ili atoe jasho, labda kuna joto anataka tu kutoa yani kujisafisha kutokana na jasho.
We are not talking about that. We are talking about josho la wajibu, josho la janaba. Kwa lugha nyingine we say the ghusl of janaba. Naam. We're going to start with the things that make the ghusl compulsory. Kuna mambo ambayo yanatulazimisha tuoge. Originally kuoga ni sunna katika kujinadhifisha. Mtu akitaka kwenda msikitini kukutana na Waislamu wenzake, akitaka kwenda meeting, akitaka kukutana na watu, kwa mfano siku ya Ijumaa, kuoga ni sunna. Hiyo ndo hukumu ya asli, lakini pia inaweza kuwa ni mubah. Kwa mfano, someone who wants to take a bath just for the sake of it, it's hot, maybe he's in a very hot city, he wants to take a bath just to make himself cold. That is mubah, it's not a must. But there are things that if they happen, then the ghusl becomes compulsory. Inakuwa ni lazima tuoge. So we are going to talk about the things that make the ghusl compulsory, ambazo zinatufanya inakuwa sasa ni lazima twende tukaoge. Tamam, there are things that are must, and then we are going to talk about how to take the bath. Generally, taking the bath is very simple. Taking the bath, the compulsory things are very simple, but the things that make it compulsory, there are about 5 things, some of them will mention 6, but all in all, haya mambo ni yale yale. Some of them have compiled or combined 2 things that make taking a bath become compulsory. They made 2 in 1, yani wamefanya vitu viwili, wamehesabu vitu viwili viwe ni pamoja, lakini inshallah we are going to mention them. Now, the first thing is al-maut. The first thing that makes the ghusl compulsory, lazima kuoga sasa inakuwa ni lazima, au kuoshwa inakuwa ni lazima, ni kufa, al-maut. Tamam? And this is by the ijma, by the consensus of the ulama. Maulama wana ijma, wamekubaliana kuwa yoyote ambaye atafariki, mtu akifa, Muislamu akifa, lazima aoshwe. When the Muslim dies, we, the ahya, the living, we have to wash him. It's a collective responsibility. It's a collective responsibility or a collective obligation. It's a must. But is if the one who died is not a shahid. If the one who died is not a martyr. Kwa Kiswahili tunasema shahidi, kwa Kizungu tunasema a martyr. Ni mtu ambaye hajakufa kwenye vita dhidi ya watu ambao wanampiga vita katika wasokuwa Waislamu. Naam. Na haya ni maelezo yanakuja katika mlango wa janaza inshallah. Naam. Anyone interested can see in the books they've talked about this. But generally, kitu cha kwanza ambacho kinafanya iwe ni lazima kuoga au kuoshwa ni mtu akifa. So it's a must for us, the living, to wash the dead person if he's a Muslim. Naam. Ghair shahid, as we said. Athani, kitu cha pili ambacho ni lazima katika kinalazimisha tuoge ni janaba. Ni kuwa na nini? Janaba. Kupata janaba. In English tunaweza kusema the higher impure state. The higher impure state. Kupata janaba kunakuwa kwa namna mbili. There are two ways to get janaba, or one gets janaba from two ways. Either by removal of sperms or by copulation. Yani the husband and the wife, when they copulate, wakiingiliana, basi pale wote wawili wanakuwa na nini? Janaba. So when one copulates with his spouse, he becomes, yani he gets into a higher impure state. Inakuwa ni lazima aende akaoge. Ama mtu akitokwa na manii, when one removes sperms, he has to go and take a bath. And the copulation that we are talking about, because this is hii ni dini, hii ni elimu, we have to mention some things that might be a bit difficult to swallow or something like that, or difficult to mention. Even if one copulates with his wife kwa kinyume cha maumbile, as we said, as we say kwa lugha yetu, kinyume cha maumbile, yani kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamishia. Tamam. Inshallah, the ones that are concerned with this will understand. Any way of copulation, any sexual, yani when one has sexual intercourse with his spouse, he has to go and take a bath. Hii inakuwa ni nini? Ni janaba. The Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam said, idha altaqa alkhitanani faqad wajaba alghusl. Sorry, faqad wajaba alghusl. Zikikutana ngozi mbili, if the Husband and the wife, the Prophet sallallahu alaihi wasallam spoke in parables. Amezungumza kwa mafumbo, kwa ajili ya hishma. The Prophet was the most respectful person, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema idha iltaqa al-khitanani, yani when the two skins meet. Skin meaning the two spouses, when they come together, they have sexual intercourse, faqad wajaba al-ghusl. So the ghusl has become a must. One has to take the ghusl. Naam. As for the money, because we know that there are different kinds of liquids that come out of our private parts. Sometimes there comes out mani ndo inatoka. Sometimes something else, different things, either mkojo, azakumullah, au mani, and there's something called madhi, and there's something called alwadi. Hivi vyote vitu vitatu vikitoka, kwa lugha yetu nafikiri tunaita the same, kwa kizungu wallahu a'lam. Madhi wa wadi, hivi ni vitu pia vinatoka katika tupu. So sometimes one may not know, je, hii iliyotoka ni mani ama ni kitu kingine? Maulama, the ulama have mentioned the signs of mani. How do we know that hii iliyotoka ni nini? Ni mani. How do we know? So that now we say that ni lazima mtu aende aoge. The first sign is that the mani inatoka bitadafuq, inatoka kwa kupump. Kama tunavyojua, yani these are things that anyone who is grown up will understand, ni kuwa mani inatoka in a pumping manner, inatoka kwa kupump. So ukiona tu imetoka kwa namna hiyo, immediately you know that this is mani and I have to take a bath. It is now compulsory for me to take a bath. Tamam. Another sign of mani, the ulama say, is that when removing the sperms, mtu anakuwa na ladha. Yani one enjoys, one is usually in enjoyment when one is maybe interacting or anaingiliana na mkewe, akifeel ile ladha, akifeel ule utamu na mani atoke au mani anatoka akifeel ule utamu. Yani they usually say if he reaches maybe climax or something, if it's the correct word. Allahu a'lam. Naam. That is the way it gets out. And also one of the signs is the smell. The smell of money. The smell of money, we can know, we can distinguish between money and the rest of the things or the liquids that come out from our private parts. We can distinguish them by the smell. The ulama say that when it is wet, mani bado yakiwa yako maji maji, ha? Harufu yake ni kama unga ambao uko maji maji. Ni kama ule unga ambao unakandwa, harufu zake zimefanana. Wallahu a'lam. I've never, I will say, sijawahi kuinvestigate. I've never investigated, but the ulama say that the smell is similar. The smell of the mani is similar to this smell. So if you smell and you realize that hii inafanana na ile harufu ya nini ya unga, basi immediately you know that this is mani and it is a must for you to go and take a bath. Another sign, they also say that hii ni mani ikiwa wet. As for when the mani has become dry, ikiwa imekauka, ishakauka sasa kwa nguo, maulama wanatuambia the smell of the mani is like bayadh al-baydh, ule weupe wa mayai. Okay, mayai kuna ile yolk na kuna ile nyingine. The other part that is not the yolk is colorless. Harufu ya ile imefanana na manii ikiwa imekauka. So one can see if he notices one of these signs that we've mentioned, kuwa imetoka kwa pump ama imetoka when imetoka yani, while yani in a pumping manner, or imetoka when one is in a climax yani situation or something, or hizi harufu, the scent, the smell yenye tumetaja. If one of these signs are there, just one, then we say that tunahukumu kuwa that was mani and this person has to go and take a bath because ametokwa na nini? Na mani. One may ask, and this might happen a lot, especially kama labda ile imetoka kwa muda, yani kitambo. He's not known, he didn't find any sign. What is the ruling? What do we do? The ulama say anachagua. If he's not sure, he doesn't know iliyotoka ni mani ama ni madhi ama ni wadi. Because mani The ruling of mani is different from the ruling of wadi and madhi. The ruling of wadi and madhi is that unaenda tu unaosha, si lazima uoge. Mtu akitokwa na madi na madhi ama na wadi, it is not a must for him to go and take a bath. It is not a must for him to go and take a bath. He just has to go and wash his cloth and everything is okay. Okay, atatawadha taban. Lakini mani lazima mtu aoge. So how do you, if one cannot distinguish, what is the ruling? The ulama say that this person will just choose. Ye mwenyewe atachagua according to what he wants. Anataka kwenda aoge ama anataka tu kuosha ile suruali yake na aoshe sehemu zake za siri na aende, it is okay. Lakini al-aula, the best thing, it is recommended aoshe sehemu zake za siri na aoshe nguo yake na aoge. Yani aconsider kama ambaye kilichotoka ni mani na at the same time ni madhi. Yani asafishe mpaka atoke kwenye nini? Kwenye shaka kwa ukamilifu. Naam. So this is about the janaba. So we say the janaba, we get the janaba in two ways. Either by jima, yani sexual intercourse with the spouses, or la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, or removal of sperms even without sexual intercourse. Now, and something that we have to clarify, when we say that having sexual intercourse is a reason, is amongst the things that make the ghusl wajib, this, even if one does not remove sperms, even if one does not remove sperms, he has to take a bath after sexual intercourse. Now, the third thing that makes the ghusl become wajib, and it has the Muslim or the person who experiences such things has to go and take a bath, is there are two things in one, as we said, al-hayd wa nifas. Al-hayd wa nifas. After the menstrual periods end or the afterbirth. Wanasema they usually call the afterbirth, yani ile damu inayotoka baada ya kuzaa. Damu inayotoka baada ya kuzaa. Wanawake, when the lady gives birth, generally baada ya kugive birth kuna damu inatoka. Hii damu hii, I think they call it afterbirth in English. They call it afterbirth. This blood ikikatika, ikiisha, some 20 days, some 30 days, some 3 days, some 10 days, some 40 days. Hii damu ikishaisha, the lady has to go and take a bath. Lazima aende akaoge. Na yule mwanamke ambaye alikuwa na hedhi, hedhi ikishakatika siku zake, menstrual periods, when the days zikiisha, ile hedhi ikiisha, lazima yule mtu aende akaoge. Ni lazima, ni wajibu yule mtu aende akaoge. Naam. Yani taban ni lazima ikiwa ataka kwenda kuswali, it's a must if they want to go and pray. Allah Jalla Jalalu says, wala taqrabuhunna hatta yathurna fa idha tatahharna. Yani when he was talking about the woman during their periods kuwa hatufai kuwakaribia, akasema wala taqrabuhunna hatta yathurna, musiwakaribie mpaka watahirike, ay from haidh. Na kisha akasema fa idha tatahharna, yani wakijitahirisha, till the end, faatuhunna min haythu amarakum Allah jalla jalalu. Naam. Then the fourth thing that is the last thing that makes the ghusl become wajib, so it's a must. Kitu cha mwisho kabisa ambacho kinafanya kuoga kuwe ni lazima, When we experience this last thing, and this is specific aidan, this is specific also for the ladies, is alwilada, kuzaa. Mwanamke akizaa ni lazima, mwanamke akizaa ni lazima aende akaoge akimaliza kuzaa. So since we mentioned about the blood that comes after giving birth, this is something different. For some women might give birth without removal of any blood. It's something that can happen. Na ikitokea hivyo, what is the ruling? So such a lady has to go and take a bath. And the ulama say, as mentioned, Al-Imam Al-Bajuri has mentioned this, though not explicitly, ametaja ya masala, ameashiria hata kama mwanamke atazaa kwa njia ambayo si ya kawaida. In our scenario or in our times, mwanamke akizaa kwa njia ya operation, akizaa kwa njia ya amalia, if she does operation ndo azae, she has to take a bath. Now, and with that we'll have completed this section of the things that make the bath or things that make taking a bath become compulsory, vitu ambavyo vinatufanya iwe ni lazima. Wanasema mujibatul ghusli.
Tumemaliza, tutaingia inshallah in the next class arkanul ghusl, mambo ambayo ni lazima katika kuoga. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wallahu a'la wa a'lam.